Mchana mwema mpenzi mtazamaji wa runinga Magharibi, Ijumaa ya tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2025. Jambo popote ulipo na karibu kwa habari za Magharibi mchana. Jina langu ni Branford Namure. Wakazi wa eneo bunge la Sirisia wa kaunti ya Bungoma wametakiwa kuhakikisha wanawaripoti wafanyakazi serikalini wanaojihusisha na visa vya ufisadi na kuhujumu shughuli za utendakazi wa vitengo vya serikali kuwahudumia wananchi. Naibu kamishna wa Bungoma Magharibi Abdi Fatah Mahmud amewasihi wananchi kujitenga na visa hivyo vya ufisadi, akiwataka kushirikiana na afisi yake pamoja na EACC kuhakikisha washukiwa hao wanakabiliwa na sheria. Alisema vita dhidi ya ufisadi nchini vitamalizika tu iwapo wananchi pamoja na wafanyakazi serikalini wataweka juhudi za kuzingatia sura ya sita ya katiba ya taifa hili.
Kuna undugu, wanasema ninaomba wewe kaka. Kenya hapa ni jina langu wanatumia hiyo majina. Kaka, ndugu, mwenzangu, coast. Na you usually see them as lazy.
Hivi leo tumekutana na kamati ya usalama ya Bungoma West, imepatiana mwaliko EACC Bungoma ili wakuje wahamasishe maofisa wa serikali especially chiefs, assistant chiefs, police officers kuhusu mambo ya anti-corruption. Nafikiria hii hafla ya leo wameongea mengi sana kuhusu mambo ya ufisadi na niko na hakika officers wetu wamesikia kwa makini na tutatekeleza vile mafunzo ambayo walipata leo katika hii warsha. Hii sensitization ni ya tatu sasa katika sub county yetu, na tutazidi kuendelea kushirikiana washikadau wengine haswa EACC kuhakikisha kwamba tunapigana na mambo ya ufisadi katika sub county yetu ya Bungoma West. Na tumekubaliana ya kwamba officers wa serikali watakuwa na vikao na wananchi ili kuwahamasisha kuhusu mambo ya ufisadi, na pia EACC watakuja kutusaidia ili kuongelesha wananchi, turudishe imani angalau at least wananchi wajue kwamba pia hata hawa wale ambao wanatoa hongo na kupokea hongo wote wako na makosa. Hiyo ndio ile muhimu sana, na tutawahamasisha kuhakikisha kwamba tunapunguza visa za kupatiana hongo katika hii sub.